Tangu kuanza kwa vikao vya Bunge vya kujadili makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara mbalimbali kwa mwaka wa fedha 2023/24, wabunge wamekuwa wakitoa hoja mbalimbali. Kubwa ni kwa ajili ya kusisitiza serikali kupeleka mswada bungeni ambao utaunda sheria ya kupinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja ambayo inaonekana kukua kwa kasi hapa nchini. Swala hili limemsukuma mbunge wa Arumeru Magharibi kuomba mwongozo bungeni na kuomba bunge litoe tamko juu ya swala hili, ukizingatia wakati huu ambapo taasisi nyingi zimetoa tamko juu ya swala la mapenzi ya jinsia moja.
Huoni sasa, Mheshimiwa Spika, ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba serikali imeleta mswada mahususi kutokana na mapungufu ya sheria yetu ili iweze kutungwa sheria ambayo ni mahususi kabisa kama nchi nyingine ya Uganda, ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili ndani ya jamii yetu inazuiliwa.
Kauli ya mbunge huyo ikamfanya spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kutoa ufafanuzi wa jambo hilo na kutoa maelekezo kwa serikali.
Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na ofisi ya Wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inashughulika pia na mambo haya, mambo ya ndani ya nchi. Muone namna ya kufanya utafiti kupitia hii tume yetu ya kurekebisha sheria. Ufanywe utafiti ni mambo gani ambayo tunataka saizi yaongezeke kwenye sheria ili yale mapungufu yasiwepo, kwa sababu yako mapungufu ya dhahiri ambayo yameelezwa na waheshimiwa wabunge hapa na ninyi mmeyasikia. Yale mapungufu sasa ndio yazibwe mianya.
Sheria hizi tunazo toka mwaka 1934. Kwa hiyo sheria hizi zipo na ni kali. Sasa changamoto imekuwa kwenye utekelezaji wake. Sisi serikali bado tunaendelea kupokea maoni kutoka wadau mbalimbali kujua ni kwa nini utekelezaji wa sheria hii umekuwa na changamoto. Na kama alivyoelekeza leo Mheshimiwa Spika, tutakuja na matokeo ya tathmini hiyo, na ikibidi kufanya marekebisho ya sheria hiyo tutafanya marekebisho, lakini la msingi ni kwamba sheria hizi zipo, hatuhitaji kutunga sheria nyingine. Sana sana ikibidi tuweze kufanya marekebisho ya sheria hizo.
Hata hivyo, likatolewa angalizo kwa jamii na makundi maalumu kuangalia namna bora ya kuzungumza jambo hilo kwa njia ya kupinga, kwa sababu endapo watazungumza tofauti inaweza ikawa njia ya kuhamasisha badala ya kupinga vitendo hivyo. Upendo Michael, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.